Mtazamaji, kwingineko ni kwamba maandamano ya jamii ya Maa iliyoko eneo la Rombo mpakani mwa kaunti ya Taita Taveta na Kajiado yameendelea kwa siku ya pili baada ya kutofautiana kuhusu ugawanyaji wa shamba la ekari 2500 la kikundi cha Rombo miongoni mwa wanachama wake 6,000. Wafugaji hao ambao wamefunga barabara ya Taveta Loitoktok na kutatiza shughuli za kawaida pia wanataka kuachiliwa kwa mwanachama wa kikundi cha Rombo Richard Ole Salonik aliyekamatwa na polisi. Wakazi hao pia wanawataka viongozi kutoka kaunti hizo mbili kuingilia kati swala la ugawanyaji wa ardhi, wakielezea wasiwasi wao kwamba wengi wameachwa kwa maskota katika eneo ambalo wameishi kwa zaidi ya miaka 40.
Sasa tuko hapa tumesema hatuwezi, hakuna kitu tutafanya hapa mpaka Richard aachiliwe. Richard ndiye amefunga hii barabara. Na hii barabara haifunguliwi bila uwepo wa Richard. Na makubaliano yetu kabla hii ardhi haijagawiwa ilikuwa ni kwamba mahali mtu anaishi apewe title deed ya mahali anaishi. Na one member one share.
Nataka ya kwamba niwaambie ya kwamba amani yetu mkitaka irudi ni kwamba hawa waondoke, hawa wafisadi wanne waende, na wasipoenda sisi hatutakubaliana na ardhi hii iendelee kukaliwa na watu wanne.